Muhammad, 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 Muhammad.
Tuwemo katika juzuu ya 10 sura ya 8 aya ya 41 anwani ya Suratul Anfal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizotangulia ametaja jambo zima la vita na washirikina, akazungumzia vita vya Badri, na hapa hapana budi baada ya kumaliza vita hivyo, bila shaka kila mmoja imma kashinda au kashindwa, na mwenye kushinda lazima atakushanya ngawira. Bila shaka waliopigana jihad wamekwisha kufanya kazi nzuri, wanahitaji wapate tunza. Tunza hiyo ikawa ni ngawira yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaeleza waumini baada ya kukushanya ngawira katika vita vya Badri kwamba igaiwe mafungu matano. Fungu moja wapewe wale ambao Mwenyezi Mungu kawazungumza, na mafungu manne iwe ni tunza kwao, wagawane wale waliopigana vita hivyo. Vile vile aya zetu za leo zinazungumzia mwelekeo wa vita hivyo ilikuwaje, kwa nini makafiri wakashindwa na Waislamu wakashinda? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika macho ya waumini waona makafiri ni kidogo. Kwa hiyo kwa vile walikuwa wanahitaji ushindi, Mwenyezi Mungu akawatia nguvu baada ya kuona kwamba makafiri wenyewe ni kidogo. Na makafiri kwa wingi wao wakaona Waislamu wachache pamoja na idadi iliyoenda kwamba ni 300. Basi Mwenyezi Mungu amewapigia picha akaona kama ni watu 50 tu. Kwa hiyo wakafanya kibri na jeuri kufanya nini? Maana yake kujizidi, kujilegeza kwa wingi wetu hatuna kazi leo. Alikuja Iblis alayhi laana, alikuja kwa sura ya Suraka, akawaambia makafiri, akawaambia kwamba leo hii hakuna atakayeshinda isipokuwa ni nyinyi, na mimi leo niko chini yenu na kunusuruni. Pindipo kama Waislamu watasema wafanye nguvu. Maneno yale Jibril akawa anamsikia shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwapanga Waislamu safu na kuanza kuamrisha vita, akachukua gao la mchanga akawatupia makafiri. Watupia makafiri pale pale, kile waliogusa mchanga ule tayari akatoka katika kiwanja cha vita kwenda mbio. Kwa kawa wao wanakimbia, Waislamu wanawakota vichwa vyao, kama aya atakavyoziona jinsi ya mwelekezo wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katwambia, wa'lamu, jueni enyi wa ummi, annama ghanimtum, hakika si chengine kile ambacho mmekiteka, min shay, kutokana na chochote kile, basi kabla hamjafanya kitu eleweni, fa anna lillahi khumsa, hakika si jengine fungu lake la tano ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaweni mafungu matano, fungu hilo moja lillah, ni lake Mwenyezi Mungu, walirasul, na mtume wake, walidhil qurba, na pia wapewe jamaa wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wal yatama, mayatima, wal masakini wa ibni sabil, na kupewa maskini na wale wasafiri. Fungu hili moja watagaiwa hawa ambao Mwenyezi Mungu kawataja. Hii siyo zaka. Zaka ina watu aina 8, lakini hii ni ngawira apewe Allah kwa kukabidhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kuwakabidhi jamaa zake, wakabidhi mayatima, Wakabidhi maskini na kuwakabidhi wasafiri. Mafungu manne mutagawana nyinyi. Na inawezekana katika ngawira hizo wakapatikana wanawake. Tusisahau kwamba katika baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni zawadi aliyozawadiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Maria al-Qibtiyya. Walipigana wa ummi, wakamteka huyu mwanamke. Lakini sasa masahaba wakirudi vitani, kila mmoja anasema mimi sitaki chochote, nipewe ile pale. Wakaanza kuzozana, hutaki upanga, sitaki upanga wala mkanda, mimi nataka nani? Kesi ikapelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaangalia masahaba, akasema hawa ni kuachia mwanamke huyu, itakuwa ndio sababu kupatikana mpasuko. Sasa msipate taabu, mnaonaje mkanigea mimi? Kama basi chukua ya Rasulullah. Mtume akachukua ngawira. Mwanamke huyo anaolewa bila ya mahari, kisha ambiwa huyu ni wako, basi natumia. Sasa ingelikuwa Palestina wameingia mitaani, manake aka ngatoa vijana walikuwa hawajaoa wanawake ndio ngawira za Kiyahudi. Tukiwakamata tunapusha, tunakuja kuwaoa, tuzidishe nguvu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia wa'lamu annama ghanimtum min shay, jueni kwamba kile ambacho mmekiteka katika chochote kile, fa anna lillahi khumsa, hakika fungu la tano ni lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walirasul, na kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walidhil qurba, na jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walyatama wal masakin, mayatima na masikini, wabni sabil, na wasafiri. In kuntum amantum billah, ikiwa nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo mtafanya hivyo. Wama anzalna ala abdina, na kuyaamini yale ambayo tumeyateremsha kwa mja wetu, hiyo ni Qur'an. Yaumal furqan, siku ya upambanuzi. Pambanuzi gani? Yauma badrin, siku ya vita vya Badri. Kwa nini? Lianna Allah farraqa bihi baina alhaqqi wal batil, kwa sababu ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu aliyoitenganisha haki na batil. Yauma altaqa aljam'an, siku makundi mawili yalipokutana, Waislamu na wakafiri. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Elewa kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu ana uwezo nacho. Hashindwi Mwenyezi Mungu kusema ofa Ramadhan nitawashushia wanadamu manna na salwa. Angelifanya hivyo laiti ingelikuwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam umejitolea kweli kweli Ramadhani, akasema nataka chuma thawabu, wasitoke misikitini, wakafanya ibada mbalimbali, basi inawezekana hivyo kusema manna na salwa, nashusha baada ya tarawih daka nashuka pale nakuta kuku mwekundu ishachomwa, lakini kwa vile misikitini hatukai, itabidi atuachie tupate angalau thawabu mbili tatu. Tayeb, wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Idh antum bil udwati dunya, kumbuka Muhammad na kuwakumbusha jamaa zako kwamba nyinyi mlipokuwa katika sehemu ya karibu kabisa, maana katika bonde sehemu ya karibu na nyinyi na mji wa Madina. Idh antum bil udwa ad-dunya, na kumbukeni nyinyi mlipokuwa katika sehemu ya bonde karibu na mji wa Madina. Wahum bil udwati al-quswa, na wao katika bonde la sehemu ya mbali na Madina. Kila mmoja katika jangwa upande wake. Waislamu wako katika karibu na Madina na wao wako mbali na Madina. Warakbu asfala minkum, na msafara wao wa biashara uko karibu na nyinyi wa ummi, ule pale mwakamate tu mchukue mali.
Rakbu asfala minkum, na msafara wao upo karibu na nyinyi. Walau tawaadtum, na laiti mungelikubali kuwekeana ahadi ya mapigano, lakhtalaftum fil mi'ad, mungelitofautiana mkazozana katika ahadi hiyo. Imamu Ka'b bin Malik anatuambia inma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun yuriduna 'ira Quraish. Turudi nyuma kule kwamba Waislamu wametoka Madina kwenda kudoea nini? Msafara, si kwenda vitani. Kwa sababu ilikuja rai, je, tukapigane tukachukue ngawira? Likaja rai kubwa kwamba cha kwanza tutangulize tuchukue mali, baadaye tunakuja kuhifadhi mali hii, tunajiandaa na nini? Na vita, kwa sasa tayari itakuwa tumeshapata nguvu ya kimali. Kwa wao Waislamu wametoka kwa ajili ya kwenda kusubiri msafara wa Makureishi wapore mali. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba laiti mungelikubaliana katika kuwekeana ahadi ya vita, mungetofautiana, manake msingekubaliana tu, mzozo ungelitokea. Sema wala tawaadtum antum wal mushrikuna ala alqital lakhtalaftum la, mungelekeana ahadi nyinyi na makafiri kupigana, mungelizozana. Lakini kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kaikamilisha na mkaingia vitani. Kwa nini ngoja mzozo huu? Waislamu wasingekubali kwenda kukamatana na makafiri 1000, wao kwa ngapi? 300. Lazima ingesema tutafute nguvu mwanzo ndio ndipo tuende. Lakini Mwenyezi Mungu akawatoa kwa hikma yake, hali ya kwamba wao wanafuata jingine, wakaenda kumbana na jingine. Idh antum bil'udwati dunya wa hum bil'udwati alquswa, kumbukeni nyinyi mlipokuwa katika karibu ya bonde la Madina na wao wakati mbali kabisa na bonde hilo. Warakbu asfala minkum, na msafara ukawa chini yenu mnauangalia. Walau tawaadtum, na laiti mngelikubaliana wekeana ahadi ya vita, lakhtalaftum fil mi'ad, mngelizozana katika ahadi hiyo. Walakin liyaqdi Allahu amran, lakini Mwenyezi Mungu amefanya hivi ili apate kulipitisha jambo lake, kana mafuula, ambalo tayari limeshapitishwa, ameshalipanga na ameshalipitisha kwamba kuna siku Waislamu wachache watawashinda makafiri wengi, kwa sababu kwa uyakini wa Muislamu si mara nyingi kushindwa, sababu Muislamu anaenda vitani tayari yeye furaha yake afanye nini? Afe, si washinde, kwa sababu atakikufa vitani tayari kaokoka. Kwa kila mmoja anaenda vitani anasema mimi bora nifanye nisirudi vitani, kwa anapigana kwa nguvu zote na kujitoa muhanga. Kinyume na makafiri hawana itikadi hiyo. Itikadi yao hii ardhi ni yao, kwamba waishi milele. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, lakini Mwenyezi Mungu amealiamua hilo kwa ajili ya kupitisha jambo lake ambalo limeshafanywa. Liyahlika man halaka an bayina, ili aangamie aliyeangamia kwa sababu ya usawa au tuseme uwazi ambao tayari umeshazungumzwa. Kuangamia kwenyewe anatambia wa ala dhalika ta'ala liyakfura man kafara an wuduhin wa bayan, ili akufuru aliyekufuru au atakaye kufuru kwa sababu ya uwazi tayari. Wakiona Waislamu kwamba ni wahaba, watabakia wale wenye haki ya nini? Ya iman, na wengine wataachana na dini. Wa yahya man hayya an bayina, na abakie katika uhai yule aliyekuwa katika uhai kupitia ubainifu. Vipi? Maana yake wayu'min man amana an wuduhin wa bayan, na awe katika imani yule ambaye kaamini kwa sababu ya kuja uwazi uliopo mbele yao. Kwa sababu vita vya Badri ilikuwa ni dalili tosha ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwanusuru waja wake wema na kuwadhalilisha maadui wake makafir. Wa inna Allaha lasami'un alim, Na hakika Mwenyezi Mungu yeye ni msikivu na pia ni mwenye ilmu katika mambo yake. Idh yurikahumullah fi manamika qalila, kumbuka Muhammad alipokuonyesha Mwenyezi Mungu hawa makafiri katika usingizi wako hali ya kwamba ni wachache kabisa. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoteshwa katika usingizi akaonyeshwa wale makafiri ni wachache mno. Angalia hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka watu 120 tofauti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoteshwa katika ndoto yake ni sawasawa kama watu 20 tu makafiri. Idh yurikahumullahu fi manamika qalila, kumbuka Muhammad alipokuonyesha Mwenyezi Mungu katika usingizi wako kwamba ni wachache wale mabwana. Walau arakahum kathira, na laiti Mwenyezi Mungu angali kuonyesha wakawa ni wengi, la fashiltum, mungelifeli, msingeliweza kupigana. Kwa nini? Kwa sababu ya oga ya watu wako, wala wasingeliweza kupigana na watu hao. Walau arakahum kathira, alaiti Mwenyezi Mungu katika usingizi huo ndoto yako angeli kuonyesha tu hao wakawa ni wengi, la fashiltum wala tanaza'tum fil amr, kwanza mngelifeli nyinyi Waislamu, alafu mkazozana kugombana katika jambo la vita. Kila mmoja angesema hata kwa wingi ule tusiende, tubaki hapa hapa. Walakin Allah sallam, lakini Mwenyezi Mungu amekupeni neema ya amani, kukupeni salama. An'ama alaykum bisalamati min alfashal watanazu, Mwenyezi Mungu amekupeni neema ya kupeni amani ili msifeli na kuweza kuzozana. Innahu alimun bidhati sudur, kwani Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi wa kujua yote yaliyokuwa ndani ya nyoyo zenu. Nasema alimun bima fil qulubi ya'lamu ma yughayyiru ahwalaha min ash-shaja'a wal-jabal was-sabri wal-jaza'. Mwenyezi Mungu anajua yale yaliyokuwa ndani ya nyoyo zenu, hali za nini, za ushujaa na oga pamoja na subra na pupa au fadhaiko.